Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Said Abdullah Ahmad. Tuko na chama cha Kisheso hapa Kibokoni ambacho kilikuwa founded miaka karibu 26 hivi. Hapa pahali tulikuja pata shida hii hii, jamaa alipokuja anza kutaka kujenga ukuta huu na ikawa tuwafurushwa, tunawekewa manotice hapa, tukafikishia mambo haya mpaka kwa aliyekuwa DC wakati huo Ali Korani, wakateremka wakaja hapa. Ishu kubwa sisi tulisema moja, kwanza hapa manake access ya kwetu huku imefungwa. Tara rubama kunkuja tokea moto, hizi nyumba hapa fire brigade itaingia kwa wapi? Itabidi lazima ingie compound ya watu, na kama imfungwa. Kwa hivyo wale manake serikali ikawaambia hawa jamaa, kama wataka kufunga hapa pahali, basi wafanye access kwa upande wa nyuma huku, ili sisi tuwe na nafasi huku ya kuteremka, kama magari, kama ambulance, kama ni gari la kuzima moto. Ikawa ndio tumfikia hapo, tukatiwa hapa pahali. Kwa hivyo hiyo ndio habari mimi nilionayo, na inshallah tusimame hivi hivi kidete, hawataweza hawa kujenga hapa kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Salim Hashim na ni kijana naweza kusema ni youth leader hapa mtaani. Kwa hakika ni jambo la kushtusha kuamkia leo kupata jamaa wametujengea mikoko yao pale, wanasema wanataka kujenga hii sehemu, na kama mzee wetu alivyosema, hii sehemu si mara ya kwanza si mara ya pili kutaka kuigrab hawa jamaa. Wamejaribu hao wazee kuzuia, mpaka sasa tumefika sisi vijana kuizuilia. Na lengo na shabaha kuu amesema ni kwa sababu hii ni access, the only access ambayo tunatumia kwa hapa. Na mbali na access hapa kuna vijana wanapata riski yao hapa hapa kwa kufundishwa kazi ya gereji na nini. Sasa leo mwataka hawa vijana waache vipanga, wakati hapa ndo wanapata mkate wao. Mkiwaondosha hapa, si vipanga vitarudi? Kwa hivyo sisi tuko hapa kupinga huu mradi unaofanyika hapa, na hizi authority zote zilihusika kupasisha hii plani hapa, especially NEMA. Before walikuwa kuwafike wa approve hii kitu, angekuja akaulizia ile sehemu. Pia semekana kulikuwa na makaburi pale. Hii sehemu ni watoto wanachezea. Leo vipi atakuja atasema maduka yakae hapa yajengwe, ama kama ni mjumba ijengwe kivipi, kimpango gani, ama walianza vipi? Kwa hivyo sisi tuko hapa kupinga huu mradi na tutasimama kidete kama mzee wetu alivyosema, na inshallah kivovote sisi hata kama ni kufa tutakufa kwa hichi kiwanja inshallah. Assalamu alaikum.
Na mimi ni nasaha tu kwa wote wale ambao wana tabia za kunyakua ardhi, ya kwamba ni hatari sana mtu kunyakua ardhi ambayo si halali yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man iqtata'a shibran min al-ardhi, yeyote ambaye atakikata ama atanyakua shubiri moja ya ardhi bighairi haqqihi, pasina haki yake, tuwiqahu ila sab'i ardhin, atabebeshwa kwenye shingo lake ardhi saba mfano wa tai. Kwa hivyo ikiwa ndugu yangu unaweza kubeba ardhi hiyo kesho siku ya Kiyama, basi endelea kunyakua ardhi. Lakini ikiwa huwezi, na hili nalizungumza kwa jumla kwa wote wale ambao wana tabia za kunyakua ardhi, kwa sababu hivi sasa nilikuwa nikitizama habari nikaona kuna eneo ambalo kuna watu wamenyakuliwa ardhi ekari zaidi ya elfu sijui ngapi, maelfu ya ekari yani yamenyakuliwa na watu wachache. Kwa hivyo tuwaambia kwamba ni jambo hatari sana, na jambo lolote la dhulma ni jambo zito sana. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, inna dhulma dhulumatun yauma alqiyama, dhulma ni magiza siku ya Kiyama. Ikiwa giza la hapa hatuliwezi sisi, taa zikikatika tu dakika moja tu huwa tunahangaika, tunapata shida, kaif giza la kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo tutahadhari sana kunyakua ardhi au kudhulumu kitu ambacho kwamba si halali yako. Jazakumullah khair. Kuna mwingine na maoni?
Yangu machache tu kutoka kwa county government, Ali Hassan Joho, kutoka kwa speaker wa bunge Harub na wafuatao wengine. Si tungependa mainjinia wanao approve vitu kama hivi wafatilize, waje kwenye site ambao kwamba zinataka kugrabiwa, kwa sababu leo zatoka approval, ukienda ukiangalia zile site ni watu wamegrab.
Sasa leo access kama hizi, wazee wetu wakiwa wagonjwa tutawatoa vipi? Leo kutokezea moto hapa hatujui tuta access vipi. Leo iwaja mtu asema ardhi ni yake, kwa sababu ardhi kama hii sisi twaitumia ni njia. Ardhi kama hii ndo tunaofundishia watoto wanaopata ajira hapa hapa kwetu. Sasa leo atoka mtu hajui, hatujui. Twaomba serikali ya county na MP wetu na viongozi wote wasimame na jambo kama hili, kwa sababu jambo kama hili tukiliwacha, kesho tutakuja juta wenyewe, kwa sababu hili jambo si letu sisi, ni la umma, na hii ardhi ndio itasaidia kila mtu. Kwa hivyo twaomba serikali ya county, ikiwa ni approval ya NEMA, ikiwa ni approval ya engineer, ni approval ya kutoka juu, basi ichunguzwe vizuri, kwa sababu watu kama hawa huja na makaratasi mawili mawili, mtu anakwenda kusainishwa majumbani kwao, akija hakuja site kuiangalia, leo yatoka plan na approval na kila kitu, hakuja hata mmoja kuja hapa kuulizia hii ardhi ni vipi wala ni vipi. Kwa hivyo twaomba serikali muangalie jambo kama hili. Asante.